Baada ya viongozi wa upinzani kupinga vikali mipango ya serikali kutoa chanjo kwa mifugo zaidi ya milioni 22 kuanzia mwaka ujao. Sasa maafisa wa idara ya mifugo wamekanusha madai ya viongozi hao kwamba chanjo hiyo si nzuri na kwamba itakuwa madhara kwa mifugo, wakisema kuwa chanjo hiyo imeidhinishwa kwa ajili ya matumizi si tu hapa nchini bali duniani kote.
And we are having a statement in reaction to allegations made by Kenyans, some Kenyans either in social media or through press statements about the vaccination of the 22, we intend to vaccinate 22 million cows in Kenya. So we deny the statement. We deny the fact that this vaccination is harmful. It is not harmful at all. It is for good intentions.
Wakizungumza katika kikao na wanahabari jijini Mombasa, maafisa hao aidha wamesifia chanjo hiyo wakisema imekuwa ikitumika kwa muda mrefu mataifa mengine.
And this vaccine we are not just producing for the country, but we are also producing for the whole of our region and Africa as a whole. Currently we are distributing this vaccine to more than 9 countries in Africa, and now we have gone to Middle East. So that shows the faith in the kind of product that we are using.
Washikadau wengine pia wamehimiza wananchi kuhakikisha kuwa mifugo wao wanapata chanjo hiyo ili kuwalinda dhidi ya maambukizi ya magonjwa ambayo yanaweza kusababisha vifo vya mifugo na kuwaletea hasara kubwa, kwani hakuna yeyote atakayekubali kufanya biashara ya mifugo waliougua.
It is extremely important for the Kenyan public to know that vaccination of animals is historical. It was done before independence, it was done after independence, and I believe even governments beyond here will do it, because you cannot control viral diseases caused by viruses. You cannot control it without vaccination. We have two very important, economically important viral diseases. This is foot and mouth disease for cattle, and then PPR for sheep and goats. And therefore, from purely technical and scientific point of view, that is the only way we'll control these diseases, so that we can make sure our farmers can sell their livestock, their products such as milk and meat, to markets that give us good prices. So I want to urge the public to follow and pick advice from the right sources.
Aidha, wamesema kuwa chanjo ni nyenzo muhimu katika kuzuia magonjwa ya wanyama yenye uwezo wa kuvuka mipaka, wakiongeza kuwa mbali na hasara za kiuchumi inazosababisha, FMD inaharibu sekta ya kilimo cha maziwa kwa kupunguza uzalishaji wa maziwa, kudhibiti hatua za usafirishaji na kusumbua masoko kwa kukwamisha uhuru wa mwendo wa mifugo. Immaculate Karimi, Undugu TV.